Unafurahi eh?
Hilo swali au jibu?
Ah, jibu. Tena jibu kwa yale masahibu uliyoyapitia ya kupewa talaka na lile jitu lile jecha. Jitu na roho mbaya lile. Mwenyezi Mungu kajibu dua yako kwa muda mfupi dadangu.
Ndio hivyo mdogo wangu. Tunashukuru Mungu.
Hey.
Waswahili wanasemaje? Mungu atupe nini sie?
We. Ndoa tunayo hatuna.
Tunayo na tuna kaka nayo. Vipi mume wangu? Kwema kutokako? Nusrat, mtupishe. Kuna nini? Kakako amekuitia nini? Mbona umerudi hivyo?
Bila shaka ushafahamu kilichoandikwa.
Sikuelewi mume wangu, vipi? Unafanya nini?
Kwani Farihia mimi nimekukosea nini wewe? Kosa langu nini Farihia? Kama kweli nakosa, nakosea nini Farihia? Tazama gharama zangu Farihia. Tazama jamaa zangu, marafiki zangu. Kitu gani la sasa mimi nimekukosea wewe? Hebu niambie.
Mume wangu, bado sikuelewi.
Usilete mumeo, mimi si mumeo tena. Dunia ndogo Farihia, haina siri hii. Farihia umeolewa. Alafu aliyokuoa rafiki wa brother yangu Shinzu. Kwa nini hukunambia? Kwa nini hukunambia? Si jambo dogo tu, ungeka mimi muungwana ningekuelewa eti. Gharama zote hasara tu Farihia. Wewe kumbe ni mshenzi si?
Bamadi,
Jina langu mie Sharifu Makame.
ungeniuliza. Haina ukweli wowote, mimi nimeshaachika. Mimi kisheria mimi naruhusiwa kuolewa. Nilikuwa niko huru kwa talaka 3.
Ndio wewe kana hakika kwa sababu nikoe mimi kwa vishindo. Ushafahamu? Huo ushenzi wako umfanyie wewe mwenzako fisadi mwenzi. Narejea tena mimi muungwana Farihia. Ungaliniambia mimi ningejua si gharama kama hivi mimi. Kosa langu kitu gani?
Bamadi, nisikilize, ungeniuliza. Huyu mtu anataka tu kutuvuruga, anataka tu kubomoa hii ndoa yangu. Mimi sio mke wake. Kwa nini kufanyia vitu kama hivi? Kwa nini? Mimi sheria naijua Bamadi. Mimi sio mke wake, anataka tu kutuvuruga. Niulize.
Wallahi nakwambia mimi na mambo makali we. Wewe hunijui mimi nakwambia. Farihia mwanzo wa leo mwisho leo. Wananifanyia mie hivyo mie wewe. Nakwambia sio mke wangu leo, kesho wala kesho kutwa. Tallahi upite juu nipite chini. Tubaki wawili tu sikutaki, labda mpigwe busu. Ah, Farihia we.
Bamadi.
We Farihia we.
Bamadi, sikiliza.
Ama umeniweza mimi. Kusikiliza kitu gani we? Mimi nakusikiliza nini? Mimi nikae hapa kusikiliza wewe mgonjwa wa akili. Ushafahamu kitu changu mimi Jumapili tena watu hawako skuli hawajaenda kazini eh.
Nikwambie nini unielewe, nikwambie nini unielewe. Subiri, subiri.
Sikusubiri usinifuate. We!
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Napoteza time yangu kaya hapa nikusikilize fisadi wewe, sio?
Mimi sikudanganyi. Nakwambia ukweli. Mimi sio mke wake. Mimi ni mke wako wewe, nisikiliza. Unadanganywa Bamadi. Unadanganywa mume wangu.
Nakupiga bao moja tu. Nakupiga bao moja tu. Alafu nikutie kwenye poro nkule mbeja hapa. Sasa wewe umshukuru Rais Mwinyi tu kwa sheria tu na huruma yake. Lakini kama ingekuwa Zanzibar hii haina sheria we, nishakuchinja jambia hili nilokulea we. Nishakuchinja nakwambia. Fisadi kabisa we.
Bamadi,
Hebu niwache. Ni kitu gani? Mimi nakosa la kutaka kitu gani wewe? Aibu mkuja hisu rangu ni wewe. Mtizame.
sikiliza. Nisikilize, nakwambia ukweli.
Nakusikiliza mie wewe, nakusikiliza mie wewe.
Mimi nimeshaachika huko. Bamadi, sikiliza basi.
Hebu niwache wewe. Hebu tulia wewe. Tulia tena.
Ndoa ni vita wewe, vipi utaweza kushinda? Mchana jua, usiku mbala mwezi, vyote vinakumulika wewe, wewe.
Jecha, Jecha. Oh, ya Mungu wangu we. Mungu wangu we. Mimi Mungu nisaidie. Nafanya nini? Mama yangu. Enda wapi? Jecha. Jecha. Wewe. Wewe Jecha wewe. Ndoa yangu mimi yana. Dunia